TV.
Na wasanii mbalimbali wamefurika maeneo ya mji wa Nairobi kwa uigizaji na sanaa baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa marufuku ya kupiga picha katikati mwa jiji la Nairobi na kutowatoza wasanii hela zozote kupiga picha jijini. Mji huu umewaleta vijana mbalimbali wakiwemo waimbaji na wapiga densi na waigizaji tofauti kuonyesha ubabe wao wa sanaa ya kisasa. Baadhi yao wametoa maoni ya jinsi wanavyotengeneza hela baada ya makataa kutolewa, wakisema swala hilo limewapa motisha. Hata hivyo, wameelezea kuwa wanakumbana na changamoto sio haba kama vile kuogopa vifaa vyao kuibiwa, kama vile kuhangaishwa na polisi na maafisa wa polisi. Wanasema ni kupitia sanaa wengi wao wanaweza kupata riziki yao ya kila siku.
Yeah, tunakuja tuna dance, tunajikumbusha tu moves. Yeah, that's what all we do. Yeah. Then tunakuja pia kujuana huku, unajua we come from different places. So wase wakiona platform yetu, like tuna post maybe YouTube, maybe TikTok, kama nini Nairobi Street Vibe. So wanaona kitu tunafanya, then wanakam kutu join, yeah. So tunajuana pia hapa, tuna dance hapa. Yeah.
I have a talent. I'm a dancer. I do dance. Like you see this guy is here. This is what we do. And mostly with this talent, we know it can bring a better future with the content. The companies that are always done with phones, they will come here and they pick those who have talent with content mostly. And that's where advertisement comes in.
Challenges ni mob. Moja, maybe tuna shoot tukujie na mapolisi tufukuzwe. Tunatoka tunaenda, labda tujamaliza kushoot video yetu. Obviously tushafukuzwa, so unajua watu hawana morali ile.
Waumini wa kanisa la Kimethodisti.